Tuweze kuujenga mwili wa Kristo na mwili wa Kristo uweze kuimarika, kwa sababu Yesu alipoleta wokovu, Biblia inasema alienda kwa Baba kuandaa makao, ili akimaliza atarudi kuja kuchukua waliookoka. Hatachukua wanaoigiza wala wale wanaojifanya kwamba wameokoka wakati hawajaokoka. Yesu anaporudi hakuna anayejua saa wala siku ya kurudi kwake Mwokozi. Mtu mmoja akachanganyikiwa, rudi Yesu. Nikamwambia hapana, hiyo haipo, maana Biblia imeshasema hakuna anayejua. Mtu mwingine naye akaandika, akatoa historia ya mambo ya karne, akasema sasa mwaka fulani Yesu anarudi. Nikasema hapana, Biblia inasema tukeshe, tukeshe, tuwe macho, kila mmoja awe macho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa macho. Ndio maana nilipata mzigo. Mtu wa Mungu upo? Wangapi tumeokoka? Tumeokoka kabisa. Tumeokoka, tumeokoka. Nyosha mkono kama umeokoka. Amen. Ni nzuri. Nahitaji nifundishe upande wa pili. Maana yake Jumatano tulijifunza A, leo tunajifunza B. Fungua Zaburi 119. 119. Tumepaona mstari wa 120. Kwa kukucha wewe,
Nami naziogopa hukumu zako.
nami naziogopa hukumu zako. Luka 12:4-5.
Luka 12:4 hadi 5 inasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hao hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakaye muogopa. Muogopeni yule ambaye akiisha kuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo.
Amen. Amen. Sijui tumesoma wote pamoja. Naomba tusome hii Luka. Anasema, nami nawaambia ninyi rafiki zangu, rudieni wote, nami nawaambia ninyi rafiki zangu,
Nami nawaambia ninyi rafiki zangu,
msiwaogope hao wauao mwili,
msiwaogope hao wauao mwili,
kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa.
Mwogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa jehanamu. Naam, nawaambia, mwogopeni huyo. Yesu asifiwe. Maandiko haya ni maandiko ambayo yanaonyesha hukumu ya Mungu. Wanadamu tu kazi ya mikono yake. Hii ndiyo maana Daudi anasema mwili wake unatetemeka anapoiangalia hukumu ya Mungu. Hii ni hukumu isiyo na upendeleo. Haina mjomba, haina baba, haina mama, haina rafiki. Hii ni hukumu ya imani. Maana Mungu ana imani yake, na alipoupenda ulimwengu umeharibika kwa sababu ya dhambi, alimtoa mwanawe awe sadaka kwa ajili ya dhambi, ili wale watakayempokea waupokee wokovu utakaowahamisha kuwatoa katika maisha ya dhambi na kuwaingiza katika maisha matakatifu. Hii ndiyo sababu Yesu alizaliwa na Bikira Maria ambaye alikuwa hajamjua mume, akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili awe mwokozi wa wenye dhambi. Maana yake akisha kutuokoa tusiishi katika dhambi tena. Hii ndilo neno alilisema malaika Gabrieli akimwambia Mariamu kwamba huyu utakayemzaa utamwita jina lake Yesu. Maana yake atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu asifiwe. Sasa Daudi anasema mwili wake unatetemeka anapoiangalia hukumu ya Mungu. Na Yesu naye akashauri akasema, tusiogope anayeweza kuua mwili halafu hana uwezo mwingine. Tumwogope yule aliye na uwezo wa kuua mwili halafu akapata na nafasi nyingine ya pili ya kumtupa mtu katika jehanamu. Huyo ndiye sikini, huyo hana amri kuikwepa jehanamu. Lazima tuwe makini, tuachane na hadithi za kizee kwamba yani akina Meshaki na Abednego walipowatupia mle, wao ambao waliwatupia mle wakafa kwa ule moto, lakini kwa sababu ulikuwa umechochewa mara saba, namba saba ni namba ya Mungu. Shadraki na Meshaki na Abednego walikuwa na namba hii, walipotupwa kwenye moto wakawa rafiki wa moto. Hili inahitajika nguvu ya imani, sio kuishi tu kirejareja, sio kuishi tu unavyofikiri, unavyoona. Hapana, lazima nia zetu zigeuke, mioyo yetu igeuke, njia zetu zigeuke, msimamo wetu ugeuke, tuangalie wokovu mkuu ambao Mungu ametupatia. Yesu asifiwe.
Wafilipi 2:12. Wafilipi 2:12.
Ya kwamba basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Amen. Amen. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote. Maana yake huwezi ukasema umepokea wokovu wakati hujawa na msingi wa utii. Kwa hiyo Paulo anawaandikia waliyepokea wokovu. Maana yake wokovu wanaupokea watu wanaotii. Unapotii habari njema za Yesu, unapozipokea ndipo wokovu unaingia ndani ya moyo wako, unaingia ndani ya njia zako, unaingia ndani ya matendo yako. Kwa hiyo njia ya wokovu ni Paulo anaeleza hata asipokuwepo, maana wokovu ni roho ya Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye wokovu umeingia ndani ya maisha yake anajilinda asishiriki ubaya wa aina yoyote, mahala anapojulikana, mahala asipojulikana, mahala anapofahamika, mahala asipofahamika, anajilinda. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu hatuchungwi na mtu, hatuchungi, bali mtu aliyeokoka anajichunga mwenyewe kupitia milango ya imani. Haleluya! Sasa Paulo anasema hata asipokuwepo, wale waliookoka wanapaswa kutimiza wokovu. Kutimiza wokovu ni kuishi maisha matakatifu yasiyo ya kujichanganya changanya. Unajulikana, hujulikani; unaonekana, huonekani, unakuwa umeokoka. Sema amina. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu ni roho. Mungu yuko kila mahali. Mungu anaona yote. Mungu anajua yote. Unapokuwa umepokea wokovu, ndipo unapaswa kujua ukiwa unaonekana au huonekani kwa macho ya wanadamu, macho ya Mungu yako hapo, na Mungu anakutambua. Kwa hiyo unapaswa kutimiza matakwa ya wokovu ndani ya moyo na ndani ya njia zako. Haleluya! Wokovu sio chombo kinachofungiwa mahali. Wokovu ni chombo ambacho kiko wazi, ambacho Mungu aliona kinafaa kubeba wote waliokubali kuokoka, awe mzungu, awe Mwafrika, awe Mwarabu, awe Muhindi. Biblia inasema Yesu ni Bwana wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kila mtu aliyeokoka kutimiza wokovu katika moyo wake, Biblia inasema kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa nini? Kwa sababu ukishafahamu hukumu ya Mungu ni hukumu ya haki. Kwa hiyo lazima tuwe na kicho ili Mungu awahesabie anayewahesabia haki wanadamu. Anapoona hofu, Mungu ajifunue kwako ili awekeze vitu vya ziada vinavyotakiwa katika wokovu. Unapoongozwa sala ya toba unapokea wokovu. Lakini si kwamba unapokuwa umepokea wokovu eti vitu vyote vinakuja vinakaa. Lakini kadri unavyoanza kutembea na roho ya wokovu ndivyo unafanya vitu vinavyoupanua wokovu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Nikupe mfano ambao uko wazi, eti mfano ambao uko wazi. Fikiria yule aliyempa Yesu maisha yako kama wewe ambaye hayupo kwenye ibada hii, na wewe ambaye uko kwenye ibada hii, katika sifa ya wokovu muko sawa? Jamani, muko sawa? Wewe kuna vitu umeongeza ndani ya wokovu wako, kuna ufunuo umepata ndani ya wokovu wako, kuna kweli umeiona ndani ya wokovu wako. Lakini yule ambaye hakupata neema ya kuja anashughulika na vitu vya kimwili ambavyo Biblia inasema mwili na roho vinapingana, na hivyo hamwezi kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kufuata mambo ya mwili. Mungu atusaidie tuenende kwa roho. Haleluya! Tunapaswa kujihadhari katika namna ya kutimiza wokovu. Tusichukue mambo machafu wetu tukayaingiza kwenye mwenendo wetu, tukayaingiza kwenye msimamo wetu. Mungu anapotuokoa anapenda tujitambue. Biblia inasema katika Mathayo 5 mstari wa 8 kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mtu aliyeokoka ana kiu na njaa ya kweli ya kumuona Mungu siku zote moyoni mwake, kumuona Mungu siku zote katika njia yake, kumuona Mungu siku zote katika matendo yake. Kwa hiyo tunawajibishwa kuwa na moyo safi, moyo usioshitakiwa, moyo usiohukumiwa, moyo usio na deni, moyo wa uaminifu, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu. Ndio moyo ambao Mungu anauhitaji kwako mama, anauhitaji kwako baba. Haleluya! Ili kutimiza wokovu huo, Mungu anahitaji kuona siri hii. Hebu Zaburi, fungua Zaburi 5. Zaburi sura ya 5, sura ya 5, Zaburi
5
mstari wa 7.
7 nasema kwamba bali mimi kwa wingi wa fadhili zako,
bali mimi kwa wingi wa fadhili zako
nitaingia nyumbani mwako,
nitaingia nyumbani mwako
na kusujudu kwa kicho,
na kusujudu kwa kicho,
nikilielekea hekalu lako takatifu,
nikielekea hekalu lako takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Jamani, kama upo kwenye madhabahu punga mkono wako namna hii. Kama upo, punga mkono namna hii. Kama upo, punga mkono namna hii.
Katika jina la Yesu. Biblia inasema, bali mimi kwa wingi wa fadhila zako. Jamani, huyu Mungu aliyetupa wokovu huu ni Mungu wa fadhila. Mungu wa fadhila. Maana ametupatia akili, ametufadhili, akawekeza akili yake kwetu. Akaweka mambo ambayo hatukuyajua wala hatukuyafahamu kwa sababu ya fadhili zake za milele. Mungu akaweka busara hii ya wokovu ndani ya maisha yetu. Huyu Mungu ni Mungu mzuri. Yesu asifiwe. Kuna vitu ameviondoa maishani mwako, ameviondoa maishani mwako, ameondoa maishani mwako, akaweka vitu vizuri. Yesu asifiwe sana. Hebu jiangalie mtu wa Mungu. Jiangalie hata hapo ulipofikia, vile Mungu amekuonekania. Jiangalie tu, huyu Mungu ni Mungu wa fadhili. Unaweza ukalewa baraka mpaka ukajenga misingi isiyofaa kwa sababu ya kufadhiliwa na huyu Mungu, mpaka ukajisahau, ukakuta unaingia kwenye uumbaji wa Mungu, ukamnyima Mungu nafasi yake. Lakini mambo anayotufanyia ni mambo ya ajabu. Wapendwa, Yesu ametufadhili. Yesu ametufadhili kutupatia wokovu huu. Hatukusitahili, lakini akatupatia hili vazi. Jamani, Ndichaye mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kwa sababu ya fadhila zake Mungu. Maana I say, unajua huyu Mungu ni wa ajabu sana. Maana Mungu kama angetumia macho ya kibinadamu, we unafikiri mimi ningeokoka? Eh? Au we ungefikiri we ungeokoka? Kwa sababu wako watu majitu hayajaokoka. Ukiliona ni lipande la baba, lakini lina dhambi zote. Ukiliona ni limama lizuri, liovu mno. Sasa sisi yani hata kuonekana kwenye jamii tulikuwa tuonekani. Lakini fadhila za Mungu, ndugu, haziangalii kama watu wanavyoangalia. Ndugu, yani ukitambua siri hiyo lazima uende kwa magoti mbele za Mungu. Baba, wewe ni Baba, wewe ni mtakatifu mno, mimi mwako kwa kusujudu, maana bila wewe nisingekuwa hivi. Hata hapa nilipofikia ni machaguzi yako yamenifanya niwe hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, unalia, unalia kwa kutetemeka, kwa kuogopa zile kazi za Mungu, uaminifu wa Mungu na haki ya Mungu aliyo nayo kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo maana Paulo anasema tutimize wokovu kwa kuogopa na kutetemeka, kwa sababu wokovu sio chombo cha mtu, sio chombo cha mtu, ni chombo cha Mungu. Na tunapokuwa tumeingia tuyapate yale yaliyomo, na hatuwezi kuyapata kama hatutakuwa na roho ya Mungu.
Hatutakuwa na ufunuo wa Mungu, hatutakuwa na nguvu za Mungu, hatutaweza kuyafikia. Tunatakiwa kuogopa kwa Mungu, kumwogopa Mungu mwenye haki. Ndiye anayehesabia haki wa baba, ndiye anayehesabia haki wa mama, ndiye anayehesabia haki vijana, ndiye anayehesabia haki wazee. Kwa hiyo lazima katika kanuni hii tukubaliane kwenda kwake kwa kufuata taratibu na maagizo ambayo ametuagiza. Hii ndiyo maana ya kuogopa na kutetemeka. Unaposikia nitaingia nyumbani mwako kwa kusujudu na kutetemeka, ana maana hata acha kanuni ambayo Mungu ameagiza wampendao. Na wewe na mimi tushirikiane kutokuacha kanuni ya Mungu nyuma, lakini kanuni ya Mungu tuibebe, tuibebe kwa kuogopa na kutetemeka. Tusiache mambo ya Mungu yakaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu utimie kwako. Mpango wa Mungu utimie kwako katika wokovu huu ambao ametupatia. Haleluya! Yesu asifiwe. Naomba tushirikiane, mtu wa Mungu. Amen. Muulize jirani yako kwamba upo lakini amesema yupo. Muulize, unapenda Mungu akuangalie? Wangapi wanapenda Mungu awaangalie? Fungua Isaya 66. Isaya 66 mstari huo wa pili.
Nasema,
Ngoja tufungue rafiki yangu, maana hii ni muhimu. Kila mmoja hapa anatamani kabisa Bwana amwangalie, na ukiangaliwa na Bwana aise, umetengeneza sifa njema maishani mwako. Bila hivyo Bwana hawezi kukuangalia. Mstari ule wa pili, soma.
Nasema ya kwamba maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Maana mkono wangu ndio uliofanya mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
vitu hivi vyote vikapata kutokea,
Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Umesikia? Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Tuseme wote, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Turudie, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Rudia kwa sauti.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Ehe.
Mtu aliye mnyonge,
Mtu aliye mnyonge,
mwenye roho iliyopondeka,
mwenye roho iliyopondeka,
atetemekaye asikiapo neno langu.
atetemekaye asikiapo neno langu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini atetemeke anaposikia neno la Mungu? Maana yake huyu mtu ameshasarenda, hana tumaini lingine zaidi ya neno la Mungu. Ndio maana Daudi anasema, wengine wanataja magari yao, wengine wanataja farasi zao, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi, kwa sababu katika jina hilo nafanikiwa, katika jina hilo nashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo maandiko yanazungumza mtu aliye mnyonge, mtu mnyenyekevu wa moyo, lakini mtu aliyefuata neno la Mungu kwa moyo wake wote, mtu aliye na toba ya kweli maishani mwake, huyo ndiye Bwana atamwangalia. Yesu asifiwe. Tunapokuja nyumbani mwa Mungu hatuji kurukaruka na kucheza na kuimba basi. Yaani hayo ni mambo ya ziada. Habari ya kurukaruka, habari ya kucheza, hata kama tungegaragara, hayo ni mambo ya ziada. Lakini jambo la muhimu ni kusikia neno la Mungu na kutetemeka, ili lilete majibu ya wokovu ndani ya maisha yako, lilete majibu ya wokovu kwenye njia yako, lilete majibu ya wokovu kwenye kazi yako na kwenye mipango ulio nayo. Lazima tuliangalie neno la Mungu ili libadilishe historia ya maisha yetu, libadilishe maisha yetu. Ufike mahara useme nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sijui kama nimeeleweka. Nasema mtu wa Mungu ufike mahara useme nimeokoka, Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Utashangaa mwanamke anasema, anamkamata mwanaume yoyote anasema huyu ni bwana wangu, wakati huyo mwanaume hana hisa yoyote juu ya huyo mwanamke. Si jambo sahihi. Unaposikia mtu anatangaza huyu ni bwana wangu, yani ana hisa amewekeza kwa huyo, ndio unasema unatambua ubwana wake. Lakini kama hujawekeza akakubadilisha kanuni ya mwenendo, sio bwana wako. Sijui kama naeleweka. Naeleweka. Yesu lazima abadilishe mitazamo tuliyo nayo, abadilishe tabia zetu, ndipo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya! Hii ni muhimu sana, watu wa Mungu, mambo haya kuyatambua. Na maandiko yanazungumza kwamba kuna ka point hapa niliandika baada ya mtu aliye mnyonge, mtu aliye mnyenyekevu wa moyo, mtu aliyefuata neno la Mungu kwa moyo wake wote, mtu aliye na toba ya kweli maishani mwake. Nikaandika mambo hayo manne. Ni mtu aliyevunjika moyo kutokana na matukio ya mateso katika maisha yake. Sijui kama nimeeleweka. Nimeeleweka? Maana yake huyu mtu amekutana na mambo, akapigwa, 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 akasarenda, akakosa tumaini lingine popote. Ndipo anakuja, hana kiburi, hana majivuno ya aina yoyote, yani amesarenda kwa Bwana. Bwana nakuja, maana nimeshapigika kona zote, sina ujanja kona zote. Huyu mtu aliyesarenda ndiye Bwana atamwangalia.
Kama naelewa ninachokisema. Naomba tusome maneno haya ya Mungu katika Zaburi 34. Zaburi 34. 34 Zaburi.
34.
Fungueni 34 Zaburi. Fungua Zaburi 34. Mstari wa 18 na mstari wa 19.
Nasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo,
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo,
na waliopondeka roho huwaokoa.
Na waliopondeka roho huwaokoa.
19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, waliopondeka roho huwaokoa. Kwa hiyo Mungu anaangalia vigezo vyetu vya unyenyekevu wa hali ya juu, namna ambavyo tumefanya maamuzi kutoka ndani ya mioyo yetu, na Mungu anapoona anashusha neema yake kwetu. Isaya 57.
57.
57 Isaya mstari wa 14.
Mstari wa 14, Biblia inasema, naye atasema,
Naye akasema,
tutieni, tutieni,
tutieni, tutieni,
itengenezeni njia,
itengenezeni njia,
kiondoeni kinara kikwazacho,
kiondoweni kinara kikwazacho
katika njia ya watu wangu,
katika njia ya watu wangu. 15.
Maana yeye aliye juu,
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele,
aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu,
ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi,
asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka,
nakaa mimi mahali palipoinuka,
palipo patakatifu,
palipo patakatifu,
tena pamoja na yeye aliye na roho aliyetubu,
tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu, na kunyenyekea,
kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu,
ili kuzifufua roho za wanyenyekevu,
na kuifufua mioyo yao waliotubu,
na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakubaliana na maelekezo ninayokupatia kwamba ili Mungu afanye jambo ni lazima kuwepo hali ya kupondeka na hali ya kunyenyekea na viwango vya toba ya kweli. Unapotengeneza mazingira ya namna hiyo, unaruhusu neema ya Mungu kuingia. Unaporuhusu neema ya Mungu kuingia, neema ya Mungu ikiingia inashughulika na njia zako, inashughulika na tabia zako ili akurekebishe. Ndio maana nasema anafufua roho zilizokufa. Maana yake tabia za kimungu zilizokufa, Yesu akiingia anazifufua. Lakini anapitia kwenye toba ya kweli, anapitia kwenye unyenyekevu, anapitia kwenye moyo uliopondeka. Huo moyo uliopondeka Mungu anaingia. Akiingia anaanza sasa kukutengeneza. Kuna mtu anaweza kaabudu miaka na miaka habadiliki.
Kinachofanya mtu asibadilike, huyu mtu hajapondeka, hajafanya toba ya kweli. Ndio sababu yale matengenezo yanakuwa magumu, ile namna ya kubadilika kunakuwa kugumu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka. Eti wewe mtu unakubali wokovu wa Yesu, halafu kesho unatongoza. Unatongoza kabisa. Na wewe mtu wa Mungu unakubali kutongozwa. Unakubali kutongozwa. Na huku unasema unamwamini nani? Yaani kutubu ni kugeuka. Ukigeuka unasema ni mwiko. Umeona? Ukishasema ni mwiko, kitu ambacho ni mwiko ni marufuku, hakiwezi kuja tena. Mtu akikwambia dada nakupenda, mimi nimeshapendwa na Yesu, labda umpende Yesu. Sasa utakuwa unapendwa pendwa barabarani hata lini? Na huku unasema we umeokoka. Wewe unafurahia? Hizo si kazi za mapepo, mashetani. Yaani ukiokoka ndugu, hakuna kitu kizuri kama kuokoka. Mtu akiokoka anakuwa mstaarabu. Ndio maana tunapofundisha kutimiza wokovu katika hali ya kuogopa na kutetemeka, mtu wa Mungu jitambue. Jamani, wokovu sio dini. Mimi furaha yangu, wote mliokaa kwenye viti hivi muwe na toba ya kweli, ili Yesu arudipo asiwepo wa kubaki, asiwepo mwizi, asiwepo jambazi, asiwepo mwenye fitina, asiwepo mgomvi, asiwepo mwenye hila mbaya. Wote tuwe tumeoshwa, wote tuwe tumesafishwa. Maana kutimiza wokovu ni kuwa na maisha yasiyo na ushirika na dhambi, ndio kutimiza wokovu. Lakini ukiokoka huku unachanganya changanya, Siku ya meza ya Bwana unaanza unakimbia meza ya Bwana, ushirika mtakatifu, unaondoka kimya kimya. Sasa kwa nini uishi maisha hayo? Kwa nini uishi maisha hayo? Yesu anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sasa vifungo vinatokea wapi vinavyozuia uhai wa imani, vinavyozuia msimamo wa maisha matakatifu? Na wewe unahubiriwa neno la Mungu lililo hai linalogeuza maisha ya watu, na wewe kwa nini usigeuke? Kwa nini usibadilike? Kwa nini uendelee kuchanganya changanya? Unajua Yesu anarudi. Tuwezi tukamaliza ibada Yesu akarudi. Sasa akirudi umetoka kwenye ibada, ule moto utakuwa mkali mara saba. Utakuwa mkali kwa wale waliosikia wakaacha kuishi kusudi la kimungu. Utakuwa mkali, maana Yesu anasema kwamba mtumwa yule aliyejua mapenzi ya Bwana wake asijiweke tayari, yani atapigwa sana. Lakini yule ambaye hakujua na kaacha kujiweka tayari atapigwa kidogo, maana hakujua. Yaani Mungu ni mzuri jamani. Huyu Mungu ni mzuri sana. Kwa hiyo ndiyo maana tunatakiwa kabisa watu wa Mungu kutengeneza maisha yetu ili tusiwe na vikwazo vya aina yoyote. Yesu asifiwe sana. Ndugu, niruhusu nimalize kipengele hiki kilichoko moyoni mwangu. Unajua dunia hii inapendeza, lakini imekula wengi. Imekula wengi, wasomi kwa wasiosoma, matajiri kwa masikini. Hebu soma maandiko haya. Petro wa pili sura ya 3 Mstari wa 9 mpaka 13. Naomba kanisa tusome maandiko haya vizuri.
Petro wa pili 3 mstari wa 9. Biblia inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Endelea mpaka 13.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mtazamia mbingu mpya.
Tunatazamia.
Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake.
Amen. Kanisa, amen. Amen. Kwa hiyo maneno haya ni maneno ambayo yanaonyesha siku moja mbingu hii itatoka na nchi hii itatoka. Na anayeongea ni yeye aliyeumba mbingu na nchi. Anasema na viumbe vyote vya asili vitayeyuka. Ndio hapo anasema sisi tuliookoka tunatakiwa kuutimiza wokovu wetu kwa kuogopa na kutetemeka, ili wakati ameshuka mwenyewe, yeye anajua atatuweka wapi, kwa sababu tuliliishi neno lake. Mungu akubariki. Naona mmechoka sana. Tusimame. Ni vizuri kuondoa kasoro katika njia yako na kuanza hatua mpya ya kulifuata neno la Mungu katika maelekezo ambayo Mungu anayatoa katika maisha yetu. Kwa sababu tumesoma Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Unaweza ukakuta kweli umepotea, lakini Mungu hapendi upotee. Anasema anapenda watu wote wafikirie toba. Watu wote watengeneze maisha yao, watengeneze njia zao, watengeneze matendo yao, watengeneze maungamo yao ili wawe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu vinavyoenda kufa, wawe na tabia ya matengenezo ya kufufua ili uhai wa Yesu uweze kuonekana. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa maisha mapya. Wokovu lazima kuwa na maisha mapya, maisha yanayotoka kwa Mungu ambayo yanatengenezeka kwa sababu ya mafundisho ya wokovu. Yale maisha mapya kuyaimarisha ndani ya moyo wako, kuyaimarisha katika njia yako, ndipo uwe na wokovu sahihi. Na Yesu alienda mbinguni kuandaa makao, ili akishamaliza atakuja kulichukua kanisa. Biblia inasema Mungu ameweka siku moja atakayohukumu siri zote za wanadamu. Unaona, viumbe vya asili vinatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Si nzuri kuvaa vazi la uwana na sio mwana. Maana kama vipimo vya duniani vinaweza vikabainisha aliyejifanya ni mwana akaonekana sio mwana, kuna vipimo vya mbinguni. Lakini tunapata ushahidi wa usahihi kupitia ufunuo wa neno la Mungu pamoja na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Tunapokubali utendaji wa nguvu ya Mungu, tunatengenezeka, tunapokea neema inayotufanya kuona sawasawa, kutambua sawasawa na kuenenda sawasawa na kuwa na msimamo ulio sawasawa. Ni vizuri kuwa na utii mbele za Mungu ili tusiweze kuangamia, ili tusiweze kupotea. Tufumbe macho. Wakati kila mmoja akiwa ametulia mbele za Mungu, Mungu Mwokozi wa wote wenye mwili, ambaye amesema ni muhimu kuutimiza wokovu, tena unapojulikana na usipojulikana, kwa kuogopa na kutetemeka, kwa kuruhusu ile siri ya Kristo ndani ya moyo wako na ndani ya njia zako. Maana Mungu wetu yeye hapendi mtu yoyote apotee. Ndiyo maana ameachilia upendo wake kwa watu wote. Ni vizuri kumuona Mungu vile anavyotuhurumia na vile anavyotamani kutufadhili kwa fadhila zake za milele. Ili mtu wa Mungu chukue hatua bila kulazimishwa, lakini uchukue hatua kwa sababu umetambua nafasi ya wokovu ndani ya maisha yako. Kuachana na kila njia iletayo majuto, kuachana na kila tabia inayokutenganisha na sifa takatifu.
Unikaribishe Bwana,
Saa hii ni saa ya muhimu.
narudi.
Kama upo unayesema leo namaanisha kabisa Kufanya maamuzi ili nipokee wokovu wa kweli. Yesu yuko tayari kuingia. Yesu yuko tayari kuingia na kukuokoa. Naweza nikaomba na wewe. Naweza nikaomba na wewe kwa sababu umefanya maamuzi kutoka ndani ya moyo wako, kama tulivyosoma, maana Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Unaweza kuja mbele tuombe na wewe. Wokovu upo. Mtu akiacha wokovu anajulikana. Mtu akipokea wokovu anajulikana. Mtu akitenda dhambi anajulikana. Mtu akiacha kutenda dhambi anajulikana. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Ni shahidi wa njia yako. Ni shahidi wa matendo yako. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndugu yangu mpendwa, hutafanikiwa. Ukificha dhambi zako hutafanikiwa. Lakini ukiziungama na kuziacha utapata rehema. Maana mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote. Ni vizuri kutengeneza heri kutoka kwa Mungu wetu. Tengeneza heri kutoka kwa Mungu wetu.
Narudi, narudi, narudi.
Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu ambaye ametuzaa, yeye ni mtakatifu. Na neno lake linasema iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ni neema na siri ya Kristo, hiyo ikiingia ndiyo ina uwezo wa kutubadilisha na kuwa watakatifu. Maana hiyo neema ya Mungu ndiyo mbegu takatifu ya Mungu inayofanya makao ndani ya watu wote wanaoamini. Ni busara, ni busara kufanya maamuzi ya matengenezo. Nasema ni busara kufanya maamuzi ya matengenezo ili mtu wa Mungu usiangamie. Maana siku zetu zimehesabiwa, miaka yetu ya kuishi imehesabiwa. Fuate kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi, nami nakubali kabisa kwa njia zangu na matendo yangu nimekuwa sijafahamu kazi hii ya wokovu. Mchana wa leo nakuja kwako Bwana, nakuja kwako Bwana, naomba unirehemu, takasa moyo wangu, takasa jina langu, takasa nafsi yangu, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike katika kitabu cha uzima. Yesu Mwokozi, nijaze rehema zako kuanzia sasa. Nahitaji maisha mapya, nijaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Ondoa roho ya jiwe ndani ya moyo wangu, achilia roho ya nyama inayosikia neno lako na kutetemeka, nisiweze kupotea katika siku za maisha yangu. Yesu Mwokozi, naomba unisaidie, maana namkataa shetani na kazi zake zote juu ya nafsi yangu na juu ya roho yangu. Shetani, huna nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunahitaji kuomba neema, tunahitaji kuomba neema juu yako. Mungu aachilie neema ya utakaso. Mungu aachilie neema ya utakaso. Utakaso. Mungu aponye fahamu zako. Mungu aponye akili yako. Mungu aponye mwili wako. Mungu aponye nafsi yako. Mungu aondoe kila vikwazo juu ya maisha yako, ili neema hii ya Kristo aiachilie ndani yako, uwe kiumbe kipya. Maana neno linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu aachilie maisha mapya, aachilie maisha mapya, aachilie tabia mpya ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Baba, takasa moyo huu, takasa nafsi hii, takasa roho hii, takasa mwili huu katika jina la Yesu. Kila namna ya laana na roho chafu, asili mbaya, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na achilia uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu itakasayo, mamlaka ya Mungu itakasayo katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu alivyosema, ajaye kwako hatapotea kamwe. Hawa wamekuja katika madhabahu yako, nami naachilia neema hii, naachilia neema hii, naachilia neema hii, naachilia neema hii juu ya maisha ya kila moja, juu ya maisha ya kila moja. Weza wa Roho Mtakatifu, weza wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu chukua nafasi, Roho Mtakatifu chukua nafasi katika utakaso, katika utakaso, katika utakaso, katika utakaso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo, kila vifungo katika jina la Yesu, achia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naachilia mafuta haya mabichi, mafuta ya kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Uweza wa kifalme, nguvu ya kifalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya mashetani, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biashara ya shetani ng'oka ndani, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu navunja na kuseta kila kazi ya shetani, toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai, toka ndani kwa jina la Yesu Mwokozi. Maana umesema ajaye kwako hatapotea kamwe, nami naachilia nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mpango wa shetani, biashara ya shetani na ing'oa ndani kwa mamlaka hii, kwa mamlaka hii, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Uweza wa kifalme na nguvu ya Roho Mtakatifu, mamlaka ya Mungu aliye hai, mamlaka ya Mungu aliye hai, mamlaka ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kazi zote za shetani toka ndani, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biashara yako na iharibu, biashara yako na iharibu, ndani ya moyo wake na iharibu, ndani ya maisha yake na iharibu, katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu Mwokozi. Mungu, achilia neema hii, hii neema takatifu kwa yeye ajaye kwako, ili asipotee. Bwana mlinde, mtunze, uweza wa kifalme, nguvu na mamlaka Bwana ukaviachilie kwa mkono wako mtakatifu. Shetani asifanikiwe juu ya wababa, wamama, vijana, wazee, wakubwa kwa wadogo. Bwana wa majeshi, kila mmoja ukamtunze. Mkono wako Mungu wa neema, mkono wako Mungu wa rehema, mkono wako Mungu wa fadhila, kama uishivyo Bwana ukayahimize haya kwa heshima yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Hallelujah.
Amina. Tusimame, tusimame wote. Asante mzee wa kanisa. Hebu tusimame. Nyosha mikono yako namna hii. Tuombe Mungu kwa ajili ya wanafunzi ambao wanakusudia kufanya mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Darasa la 4. Ulinzi kwa ajili ya shule. Amen. Tuombe. Mungu wetu uliyetuita katika mwito huu kwa heshima yako takatifu. Na Mungu kasema mtu akikutumikia utamheshimu. Kwa neema yako ya pekee watoto wetu tuliomba tangu siku ya Ijumaa. E Mungu, sasa tunawafunika kwa damu ya Yesu wanapokwenda mashuleni. Tunavunja roho mbaya, roho za ubakaji, roho za ufiraji, roho za urawiti, roho za mashetani zinazotumwa mashuleni. Hizo tunazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, zikashindwe na kukosa utendaji.
Ajali za kila namna na matukio mabaya kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunaomba neema yako ya pekee Baba, katika mashule yote na vyuo, mkono wako wenye nguvu na